Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesheni somo ambalo linahusu swala ambayo unatakiwa uiswali siku ya Arafa. Watu wote katika ulimwengu wanajua kwamba Arafa ni mwezi 9. Sasa ikifika mwezi 9, basi inshallah swali swala hii kwa sababu ina fadhila kubwa sana na ina faida kubwa sana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla yauma Arafa rak'ataini, mtu atakayeswali rakaa mbili siku ya Arafa, ile mwezi 9 Arafa, ukiswali rakaa zako mbili sawa, yaqra'u fi kulli rak'ati fatihatul kitabu thalatha marra, katika kila rakaa hizo mbili utasoma alhamdu mara tatu sawa. Wa yaqra'u qul ya ayyuhal kafiruna thalatha marra, na ukasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu, wa qul huwallahu ahad sawa thalatha marra, na qul huwallahu ahad mara tatu. Ukisoma hii fi kulli marata, katika kila mara moja, yabda'u bismillahi rahmani rahim, utaanza kusoma na bismillah. Kwa swala hii ukiswali siku ya Arafa rakaa zako mbili tu, basi kuna fadhila kubwa sana. Namna gani kuiswali vizuri? Ngoja nikuelekeze vizuri ili upate kunielewa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume anasema siku ya Arafa swali rakaa zako hizi mbili. Wakati gani utaswali swala hii? Utaiswali wakati wa mchana baada ya dhuhuri, baada ya salatu dhuhuri pale utaswali swala hii rakaa zako hizi mbili siku ya Arafa. Rakaa zako mbili rakaa zako mbili hizi utanuia vipi? Utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatu yaumi Arafa lillahi taala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Narudia tena, nia ni moyoni, unatia nia moyoni, lakini mimi naitamka hapa kwa sababu nasomesha. Kwa utanuia nawaitu usalli rakaataini salatun yaumi Arafa lillahi taala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Raka yako ya kwanza kabisa utasoma alhamdu mara tatu, sawa. Kisha utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu na qul huwallahu ahad mara tatu, raka yako ya kwanza. Na raka yako ya pili hivyo hivyo utasoma alhamdu mara tatu, qul huwa na qul ya ayyuhal kafirun mara tatu na qul huwallahu ahad mara tatu. Kila ukisoma mara moja unaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, mwisho utamalizia amin. Kisha unaanza tena bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, mwisho amin. Hivyo mara tatu unasoma bismillah na amin kwa rakaa zako zote mbili. Kila rakaa moja utasoma alhamdu mara tatu, qul ya ayyuhal kafirun mara tatu na qul huwallahu ahad mara tatu katika rakaa zako zote mbili. Tuko pamoja hapo? Kisha utaka tahiyatu, utasoma tahiyatu na utamsalia Mtume kama kawaida kwenye tahiyatu, kisha utatoa salamu. Mtume anasema mtu atakayeswali swala hii rakaa mbili hizi siku Arafa, illa qala Allahu ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia limalaikati, atawaambia malaika wake, ishhadu, hebu mshuhudilieni mtu fulani anayeswali rakaa hii sawa, anni, kwamba mimi qad ghafartu lahu dhunubahu, nimeshamsamehe madhambi yake yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika, ishhadu, mshuhudilieni mtu fulani kasali rakaa mbili hizi siku ya Arafa, mshuhudilieni anni qad ghafartu lahu dhunubahu, kama mimi nimeshamsamehe madhambi yake yote yote yaliyopita. Allah ashakusamehe madhambi yako siku ya Arafa ukisali rakaa zako mbili hizi Wakati wa baada ya swala ya dhuhuri, basi Allah atakusamehe madhambi yako yote. Kwa Allah atajisifu kwa malaika, atawaambia malaika, mshuhudilieni mtu fulani, nimeshamsamehe madhambi yake. Unaonaje ndugu Muislamu kwa swala hii rakaa mbili hizi siku ya Arafa? Ikifika siku ya Arafa, basi swali rakaa zako mbili insha Allah hizi, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.